Kwa hiyo kitanda chako kikubwa kuliko changu.
Ndio.
Alafu kizuri sasa. Sasa nifanyeje na mimi nipate kitanda kama hichi?
Tafuta hela tu ununue.
Kwa hiyo ni wenu. Kwani wenyewe matajiri. Hmm? Mbona cheka cheka sana? Kutaka kuachia mama yako ili? Sema uchagui kwa kuweka vitabu, wewe kweli msomi. Panda basi ulale.
Sawa.
Lala. Wewe nyooka, tunakufunika mwenye shuka. Nyoka. Wewe nyoka. Utaumia shingo. Lala vizuri. Dakika mtu. Unajua wewe siku hizi umekua sana. Tofauti na siku za mwanzo. Siku hizi umekuwa mdada. Unavaa madela nini? Dela limenyooka. Umeona? Ulikuwa na visuali vyako vile vya watoto vile. Kama dazani hivi. Kivaa hichi unakuja na hichi. Cha njano au ya chekundu. Kulikuwa hivi kama unapaa ni mdogo dogo. Siku hizi umekuwa. Umekuwa sana. Sio mrefu. Unajua unampita hadi kakako. Dadi na yule ndevu zinamshusha hivi. Sababu nyingi. Alafu anazichana. Unajua kuchana anaenda chini. Basi na mwili wake unaenda chini. Ila ndo safi. Kwa baba mimi nianze na hadithi moja hivi. Hadithi hiyo. Kuna hadithi moja hiyo. Kuna mwamba mmoja alipata kazi ya kufagia kwa bosi fulani hivi. Sasa akawa anafagia kila siku, kila siku anafagia. Sasa akamfuata yule bosi akamwambia, bosi, unajua kwa nini kinachofanya mimi nafagia kila nani?
Sijui.
Subiri. Kuna kisu hapo?
Hapana.
Visu umeviacha wapi sebuleni?
Ipo sebuleni.